No, isonge.
Okay.
Like hata nimepelekwa kwa machurch, nimeombewa hadi nimechoka.
Yeah, ulikuwa unapelekwa kwa church?
Mm.
Nikijua nimelala for a whole week kwa nini ya Pastor War na sikutoka nikitembea.
Oh.
Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 384, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Na leo kuna vile raia isiyo ya kawaida, Rapcha the Scientist yuko off, so ikabidi jo tulete Lowazo. Lowazo ni aje?
Poa sana.
Yeah.
Yo.
So yeah, Lowazo ndio leo atakuwa akisit in for Dude of Nare, but before that wacha tukuremind kuwa sherehe imejipa na Go TV stream.
Mm.
Kuna vile mzabaki umecheki all Premier League games kwa Go TV, na of course ukiwa na package yako ya Go TV utapata Go TV stream. That means unaweza baki umewatch games on the move. Kuza kuna kitu aga stress kama jo game inaenda kuhappen, hauko kwa keja na hauwezi watch jo.
Yeah. Mm. Traffic.
Waga ni tension.
Mm.
Mm.
Kwanza saa hii ya festivities juu hizo sherehe you guy,
Yeah.
Mm.
kumekuwa na traffic mingi sana. Yeah. So yeah.
Alafu pia jua toyako kwa keja na unalala late, instead of kosane na mtoto juu ya remote, unaenda tu na watch tu game kwa phone jo.
Mm. Yeah.
Yes, yeah, inakupunguzia tu stress yako 'cause kuna vile game pia waga.
Yeah.
Ina tension yake.
Yeah, so yeah. So of course by the time tunashutishwa tujui kile kimehappen kati ya Manchester na Arsenal. Kile tunajua ni kama uliwatch ungeweza kuiwatch kwa Go TV stream.
Mm.
Mm.
Alafu tuna hope kuwa
Kutakuwa na kichapo.
na kichapo itakuwa one sided. Kasi hivyo jo, sijui kama tutaedit place out. Lakini jo, so usisahau kuwa sherehe imejipa na Go TV stream. Iko Nini.
Eko Nene.
Iko Nene.
Yeah, so wacha tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen. Alafu Lowazo sinajua hii ni Iko Nini. So sinajua lazima ujiachilie.
Yeah. Yeah, iko nini?
Yeah. So wacha tubonge juu ya huyu dem, alafu tutabonga juu ile conversation nilisikia mkihave hapa na Ian juu ya madem.
Oh.
So wacha tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen, and one of the trending topics hapa Kenya on Tuesday ilikuwa kuna vile mse anaitwa Kaba Methu, the senator wa Nyandarua, alibaki ameandika, Mr. Isaac Kamau, the acting CEO of Kenyatta University Teaching and Referral Hospital, has been removed and replaced by Zainab Gura. The board that had appointed Kamau has been disbanded. Tunamaliza siasa ya ukabila na ujinga. Then Senator Karen Nyamu akabaki ameandika, ask him what acting CEO means. I'm sure he knew that's a temporary capacity. Kaba Methu akareply, Senator Karen Nyamu, nitakuita watu wakianza kutwak. Iko Nini.
Eko Nene.
Yeah, so Lowazo jo, unachikiaje hiyo story?
Diabolical. Yeah man, unajua most vida most unaona za Karen Nyamu. Unaona akidance ama akifanya nini. Ako nazo lakini so hiyo time ikifika hata sisi tunataka kuona tuitwe pia.
Nasema kuna bright future behind her.
Yeah, ai, ako nayo.
Yeah. Enye, Samido waga na kitu safi jo.
Man.
Mm.
Yeah, Samido.
Alafu Samido unajua alifanya kitu poa jo.
Mm.
Big ass small brain jo. Inabidi jo. Unajua that's how you do it. Kuna kama hawasumbuani.
Hawasumbuani.
Because oh mother, kuna time musikiaga yeye ni lawyer. Nashinda oh mother ni lawyer jo.
Mm.
Mm.
Wewe unaweza ita Karen Nyamu akutetee jo.
Ai.
Azi, eh. Huyo nitalala ndani na kuja nitishe pesa zake bado.
Unless
Yeah.
Yeah.
Because the only kulala ndani mtu anataka ni ya Samido jo, si ingine.
Ni ile si ya representation.
Si ya representation.
Yeah, leo.
But kitu kama hii anaweza jitetea. Inaweza fika level tuanze kumchukua seriously.
Lakini unajua labda amepata hiyo attention sahi. So ana post tu a post maybe asikike. Ama saizi ako na platform, unajua pia venye anafuatwa na watu wengi. Yeye tu anatoa opinion yako nayo.
Yeah, okay.
Unajua kila mtu ako na opinion yake. Labda ali raise tu aliona, maybe acha ni raise ama labda kuna kakitu hatujui. Yeah.
Because I think saizi pia opinion imekuwa tu kukisrasa ya Ruto ama?
Eish, Buda.
Mm.
Hey. Sahii paka inabamba. Wase walikuwa wanamzushia. Kuna mse fulani ni Joho. Huyu atanipatia nini? Wheelbarrow.
Yeah.
Sahii msee anaendesha wheelbarrow zote za Ruto.
Yeah.
Hata wale wase walikuwa wamepewa, wamenyang'anywa zote, Joho ako nazo.
Hata anatumia threats kumdefend.
Yes.
Yeah.
Msee.
Sino musemaga like mseka Joho mumpatiaga majina mbili.
Mm.
I think kwa Bible ndio kuna msee anaitwa Lam.
Mm.
Mm.
So mi nasema yeye ni tunammake anakuwa Luhya elder, so tunampatia jina Barasa.
Mm. Mm.
So chiki Mr. Lam Barasa.
Barasa.
Bara.
Asante, asante. 'Cause hii level ya mpaka kwanza kututishia,
Mm.
Yeah.
unatuambia utatukujia wapi jo?
Yeah, watu wa mtandao, tutapatana kwa ground.
Mimi ni Kenya jo. Yeah, jo.
Kwa ground ya headquarters.
Oh.
Yeah.
Yeah.
Oh, mi nilikuwa nafikiri okay, then mi nili misunderstand. Kwa nafikiri anasema pia wao wataingia mtandao kututusi.
Yeah, alikuwa anasema hiyo plus ile kujichocha ati hao wako kwa ground, sisi tuko online.
Tuko online.
Yeah.
Oh, sasa umepata hiyo ya online ni poa juu hamwezi tutupia tear gas.
Alafu?
Sasa mnaanza
I think ni mpaka nilicheki nani Sifuna. Sifuna alikuwa anasema kuwa wamemsummon. So we Sifuna unamchukuaje? Unamchukua seriously au unachukua tu he's another politician?
Yeah, ni politician, unajua, it's also a dirty game. So kuna venye unaweza judge politician politician. Either afanye good or bad, anasaidika in any way. Yeah.
Okay, 'cause Sifuna amesema hivyo watasummon raya iende pale
Mm.
Oh, yeah.
jitetee and I don't know what's going to happen, but kitu ilinibamba na hii picha ya Kaba ni raya jo iko hapo jo, hiyo picha ameweka inanyonya tu lollipop.
Acha tuone.
Sasa na jamii kaunta yangu ni ngekuwa jo nikwambia KAREN NYAMU ni yeah, amekilik the lollipop.
Yeah.
Yeah, jo. So but mother sijui ka tutaimchukua seriously.
Sidhani. Sidhani.
But apart from that, tukistick to his story, 'cause vile nani alitutishia alisema they are going to come for us, sindio? And one of the things alisema ni kuna kitu haikumbamba vile saizi tumeanza kupost ma videos za nani kama amededi, inaitwa Ruto, hizo ma whatever.
Yeah.
Yeah.
Silhouettes.
So kuna boy fulani anaitwa David Oaga Mokaya alibaki amefikishwa kotini na amekuwa na charged for sharing an image of a funeral procession ya the president. Alafu sasa malawyers wake anauliza, will Ruto testify? 'Cause sacheki nika uboy ali wish death to the president. Alafu unajua siku hizi unaweza wish death to the president, siku za Moi jo.
No, siku za Moi nizo zile time walikuwa naenda kusubmit dreams.
Ungeshangaa. Yeah.
Mm.
I had a dream.
Mm.
Wanasema right of speech.
Mm. Yeah.
Yeah, saizi.
Yes, I say yeah, freedom of speech, yes.
Freedom of speech.
Yeah, but ndo ufikie hapo kaa wewe comrade umetulia tu pale ufikiria hivyo, unafikiria nini?
Sisi kujam, umechoka jo.
Yani
Mm.
zi sa kumwandikia na unajua je dedi, si unajua tu utatafutwa, unajua hii ni Kenya.
Yeah.
So mbona ufanye hizo vitu ukiwa na on your right mind?
I think ni hasira jo.
Yeah, hasira tuko nazo sisi wote.
Yeah, ukijam alafu one maybe umecheki video ya Shalina akishop for wig, kunajua hiyo weave jo ina go for $3000.
Hakuna mtu ana hasira.
Wee, unakasirika uko iko nene.
Tunasikia hiyo ni land ingine labda wanafunika forehead ya Charlene. Hiyo ni land ingine.
Airport, the third one.
Yeah, kuna nini jo? Yeah.
Adani should have taken that one.
So kuna uboy amekuwa nini, alafu anasema malawyers wake wanasema nani ndio complainant, president akuja testify.
Mm.
Wana Ruto anaweza
Hands.
Ai,
azaenda kotini.
Z.
juu ya huyo boy. Ai, hata huyo boy labda akuwe mtu mkubwa pahali, lakini ana itaend up tu aachilie ama ataachiliwa tu. Ineni.
Alafu kitu fani ni ukionaga hizo posts hakunaga anywhere waga ameandika ni Ruto, wagameka tu 'cause I think alichukua either coffin ya Kibaki ama Moi. Yeah. So hakuna place yote waga ameandika ni Ruto.
Mm. Yeah. Kuna hata nini, kuna hata mse alispot cloud. Ndo vile nini clouds will make some shapes. Maybe inaweza kuwa ni ego ama some faces. So kuna cloud ilikuwa ime nini hiyo hizo cartoons za Kasongo.
Oh.
Wacha.
And then the caption was, huyu msee anatufuata kila mahali.
Oh shit.
Yeah.
Okay.
Oh shit, that's crazy.
Yeah.
Yeah, so I'm there like now ata blame nani cloud sasa.
Hakuna.
Ah, sijui ndio nashindwa.
Plus it's nani amesema ni yeye.
Hakuna.
Hakuna mtu amesema ni yeye.
Jota mi nikiongea about Kasongo, mi niko like wewe unaitwa William Kipchirchir Samoei Arap Ruto.
Samoei.
Show me where after His Excellency Commander in Chief Kasongo ilikuwa hapo.
Yeah, hakunanga hiyo.
Uliinua Bible ukajiita majina ngapi? Tatu. Hii hata Kipchirchir aliweka ile time alimake Eldoret City.
Yeah. Oh, hiyo ndio time aliitumia. Yeah, si mjua ka William Samoei Ruto.
Ati, ai, William hadi akafanya hivi.
Yeah. Okay.
Kipchirchir. But yeah, so I think hapa ni Pia anaenda
Yeah.
Intimidation.
akijichomea like zile vitu ana pay attention to.
Yeah.
Unacheki?
Yeah, ni petty.
Yeah.
Yeah, vitu ndogo ndogo.
Super petty kabisa, like
Yeah.
Super petty. 'Cause all raising taxes, create confusion, kwa hizo mashifsha na nini.
ati let's
Actually them themselves ndio wanatutaka dead.
Yeah, that's why.
Yeah. Mkihold sijui serious sijui wapi, lack of delivery, someone actually can die from akingoja tu nini policies zifanye job. So
Yeah. So hiyo ni shauri yao.
yeah.
Alafu najua saa shida ya the internet ni you can never control the internet.
For real.
Trying to fight the internet itakuwa worse than kutry kuifanyia kile inafaa kunini. Alafu kutoka kwa hiyo story, acha tubonge juu ya hii story ingine. Kuko na new details in mystery of Kisii medical intern found dead with US girlfriend. So kuna mse anaitwa Vincent Bosire Nyambunde, the medical intern whose body was found with that of his girlfriend while holding hands, was a quiet man who kept to himself, his colleagues at Kisii Teaching and Referral wanasema. His body and that of Angela Moraa, a woman who'd reportedly returned to the country from the US a few days earlier, were found inside an apartment in Nyamataro area, Kisii County. So basically vile walipatikana, nikiruka, ni kama walipatikana nini, kama wameshikana mikono.
Side by side.
Yes, side by side. Alafu I think kulikuwa na needles next to them. Alafu kuna msee ati those who entered the police after police broke down its doors claimed the state of decomposition on Moraa's body was more advanced, leading to the speculation that the two might have died on different days. Remember, huyu msee alikuwa medical intern. So what I'm thinking is, cause kulikuwa na needle, nikawa huyu msee alidedisha dem, alafu baadaye sasa yeye mwenyewe akaogopa consequences akajidedisha.
Akaji unalive.
Yeah, akaji nini. Yeah.
Aha.
So udem alikuwa ametoka masai za States, akakuja jo kifo jo agarandom, eh?
Na kufuata kila mahali.
Yeah. So ilikuwa the duo's mysterious death has surprised many people who knew the medical intern. Their bodies were found laying flat on a bed. Near the bodies were used medical needles and syringes.
Damn.
So the fact that dem alikuwa more advanced inamaanisha alidedi before.
Before, yeah.
Na show mse akakaa na hii body for some time, because ingekuwa a few hours, I don't think ingekuwa that clear. Si ndio?
Yeah.
So yeah.
There's a way they tell. There's a way they tell.
Yeah.
At even hours, wanajua like this body imekaa.
Or
But hii ni raya za kawaida wakiangalia hivi. Wase tu waliingia wakaangalia, si ati ni ti medical experts.
Wanaona. Oh.
Yeah.
Okay.
So
Ama madawa ilikawia.
Inakaa yake ilikawia zaidi.
Ama dawa ilikawia kabla ya dead.
Mmoja maybe alidedi, mwingine akapass out kwanza.
Yeah. Yeah, akashindwa kusonga.
Akashindwa kusonga and then it took him time to die. Oh, I don't know.
But that would days.
Yeah, they
Days.
Because I think for the difference to be that visible has to be at least one day ahead.
Pia kufura. Kuna yenye ufura cause mwili inaanza kunini without any preservation, itaanza kufura.
Yeah. Wengine wana bust.
So unaweza tell. Unaweza tell like huyu ni mwenda zake, huyu mwingine alikuwa amemtangulia.
Damn.
Alafu ukitaka kujua umse ali nini, like a lot of information linatokea. Kuna mse, the workmate noted that a few days before the bodies were discovered, Mr. Nyambunde had become even quieter at work. During this period, he says, Miss Moraa would visit him at the hospital to check on him. Okay, he appeared distressed and unsettled. Okay, sijui, but so kuna hii story and of course sasa lazima tukuulize jo Mr. Loazo, disability ni inability ama zijo?
Yeah.
Bado nyukatiana tu kama sisi, bado mnakuwaga na hiyo hamu na gamu ama waga?
Ni. Iko na ability. Unajua this ukitoa this inabaki ability.
Yeah.
Yeah. So sisi tuna dis hiyo disability.
Yeah.
Hatudai stories za disability, tunataka hiyo ability.
Yeah, okay.
Na obvious kila mtu ako na uwezo wake. Pia wewe kuna vitu unaweza do na wewe huwezi do.
Yeah, yeah.
Kila mtu ako na talent nini, but sometimes kushow it off ni ngumu kwa sababu unaona kama wanauliza kama disability.
Yeah, yeah.
Nimeingia tu hapa msee judgment tuseme, yeah, watu nikiingia place watu wananijudge na hiyo disability. But bado msee aje niketisha chini aniulize what can you do, what kenye siwezi fanya.
Yeah, yeah.
But kenye naweza penda ukiona mtu ako na disability mu approach, mjue, kwa sababu ni vizuri kujua huyu msee, usieke kenye unafikiria wewe peke yako. Yeah.
Okay. So kukatia mnakatia tu kawaida tu, hakunaga.
Oh, kukatia. Yeah, stories za kukatia, yeah. We are normal. Hakuna kitu different. Vitu zote zinafanya kazi. Akili inafanya kazi.
Yeah.
Mtu
Na akili ndogo pia inafanya kazi.
yeah, inafanya. Yeah. Kichwa ndogo.
Naambia
Vichwa ni mbili. Hata hiyo inafikiria pia.
Yeah.
kuna mguu iko fit you guy.
Yeah.
Yeah.
Yeah, hii iko sawa, hii ingine iko sawa. Inatembea bado.
Yeah, inafaa kwa hivyo 'cause I think hiyo ndo pia kitu happen like ulizaliwa ukiwa disabled?
Yeah. Yeah, niliangushwa nikiwa mtoi, nilizaliwa normal, but nikakuwa dropped.
Oh.
Nikapata spinal injury.
Iza.
Hawakujua, walikuja kujua after some years. Niko na growth ndani ya mgongo. So hiyo growth imetolewa 8 times, 8 surgeries.
Oh.
Yeah.
Oh, okay.
Easy.
But after imetolewa kabisa afterwards, sijairudi OC, sijaifanya kitu. But I'm well and good.
Oh.
Yeah.
Oh, so ni nini? Oh, mi najua nilikuwa nafikiria ati maybe ulizaliwa tu ukiwa disabled. Ni hiyo kudropiwa.
No, sikuzali. Yeah, nilidropiwa nikagonga spine.
Like how far?
Kwa stairs.
Yeah, kwa stairs.
Yeah.
Okay, damn. Oh, life waga nini hicho?
How old?
2 years. Yeah.
'Cause hiyo time bado na develop.
Na ni one of the family members. But mimi huwa simjudge, namwambianga asante sana.
Yeah.
Kwa sababu manze na disability you can do a lot. Unaweza kuwa tu guide hapa nje watu wanakudharau tu.
Yeah.
You know your things. Hakuna mtu anajua.
Yeah.
Na mimi hushukuru kwa sababu opportunities zenye napata like katao kusongea kwa barabara, sipangi line kwa matatu. Wewe unajua una treat your VIP vizuri.
Yeah.
Nani anakataa?
Yeah, okay.
Hakuna.
Alafu ni poa at least kucheki like bado una live. Unajua una eat life with a big spoon.
Yeah, na live normal, yeah.
Inaitwa you eat life with a big spoon.
Yeah.
Ninafaa kuwa hivyo jo.
Naweza taka watu waone venye how we spend our day and everything, because it's very interesting. Yeah. Hata mimi natembeanga narudi kwa nyumba nasema wa hiyo day imekuwa fiti. Yeah.
Oh, okay.
So unajua hadi venye watu wanasemanga au tunaangaliwa, sijui tunafanyiwa nini. Me I don't feel that kwa sababu mi nilishaji accept. Alafu after nimeshazoea kuangaliwa, haikuangi kwa kichwa yangu ati naangaliwa ama nini. Because hata unaweza nifuata na nikose kujua. Tunaweza pitana na wewe hivi nikose kujua.
Yeah.
Labda uniite. Yeah.
Yeah, 'cause hiyo nini inakuwaga like I think that's the power of the human brain.
Yeah.
Like ukisha accept situation yako inakuwaga ni hivyo.
Yeah. Yeah.
I think majuzi nilikuwa nabonga na wife, alafu I think aliniuliza kitu, alafu nikamwambia unajua saizi as we talk right now there's someone in jail, someone innocent in jail who's laughing mpaka machozi zinatoka.
Yeah.
Wacheki. Like that's how powerful tunakuaga.
Situation ashakubali.
Kuadapt to situations.
Like, yeah, like uko totally innocent, umelia ukalia ikafika level sasa ukasema like iko nene.
Yeah. Ukachoka.
Na
Lazima sasa
Yeah.
ati saa ni uko huko wewe ni murder suspect.
yeah. Wacha sasa nikubali tu life yangu nani.
No isonge.
Okay.
Like hata nimepelekwa kwa machurch, nimeombewa hadi nimechoka.
Yeah, ulikuwa unapelekwa kwa church?
Nikijua nimelala for a whole week kwa nini ya Pastor War na sikutoka nikitembea.
Oh shit.
Oh.
Saizi niko hapa, niko hivi.
Okay, wacha nicheck hiyo opportunity. Fuck you, Pastor Owuor.
Yeah, man. Wana make do. Msi anagonjeka anaenda kutibiwa majuu. Mbona anaita crusade? Mbona nisimpeleke kwa Raima yenye nilikuwa kwa special school? Nasema mbona tutoke huko tukibeba macrutches na ma wheelchair? Si akuja tuombe tutoke huko tukitembea.
So wewe ulikuwa una expect,
Maji ukipatana na mbogi imebeba wheelchair na macrutches.
Yeah.
wewe ulikuwa umejiona ukitoka nazo.
Aya, ilikuwa
Nimetembea bana.
what? Unajua nini? 'Cause hizi kitu moja inakuaga. I think nilicheki video ya Ubuda Welcome Kenya. Hatakagi hiyo story. Wale waga wana Benny Hinn.
Benny Hinn.
Akubaliki like sasa mse kama we uende.
Yeah.
Wanataka mse fake jo. So sema Ian anajua kujifanyisha.
Ukweli.
So Ian ndiye atapita. Wewe ukikaa unakaziwa jo, naambiwa siku yako ni kesho, na unajua kesho haifikagi.
Yeah.
Oh, so ya pastor ilikuwa wapi?
Ilikuwa Nakuru hiyo time. Nilikuwanga mdogo. Hiyo time, lakini saa hizi mse akuja kuniombea.
So mother alikuwa na believe.
We fuck you man. Jiombee kwanza.
Na inafaa kuwa hivyo jo. Owuor, Ezekiel, Ng'ang'a.
Yeah. Si ndio?
Like twendeni huko.
Wana make money. Hati kwanza huyu wa Mombasa anaitwa nani huyu? Huyu anaitwa Ezekiel.
Lai.
Huyu ni Ezekiel.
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 Ezekiel kwanza ako na
Huyo jamaa make do juu ya kubrainwash tu watu.
Mamangu hata sorry.
Si, bonga, bonga.
Ah, ongea tu, when you go through it.
Ni iko nini? Yeah.
Sorry to say so. Hata alikuwa amebelieve. Hadi anatuletea kitambo unatoa kauzi, sijui afanya nini. Oh, mom nipe tu. Ni belief zake, huwezi mwambia oh, kila mtu ako na opinion yake na life na hakutuwezi change. Unakubali situation na unasema hivi ndio unakuanga sawa.
But also
Ndajua kukuhandle. Yeah.
Yeah, but unajua uzuri wewe ushakubali jo. Wakwende jo.
Yeah.
Kuja na hiyo crusade. Alafu kitu moja ilikuwa funny. I think kuna ngoma moja ya Juliani husemaga hivyo. Ati niliamini nilipoenda crusade nikaona sijui watu wametokana. Nikaona buda joeni Juliani.
I mean,
Ufiti aliandika hii before apite na demi ya nani. Because angeandika after.
pia nani, pia Alfred aliona. Aliamini. Watu wanaweza toka kama wameinua mtu mwingine. Oh Lord.
Yeah, so ilikuwa hivyo. Oh, okay. So at what point did mother alikama akarealize hizi prayers work? Acha tu nitulie.
Sijui ni OC. After sana, as in nikiwa mtoi nimeshinda OC for like 7 years.
Oh, yeah, wakifanya hizo masurgery.
Yeah, wakitoa. So home ilikuwa OC. I think hata nilifanya mother asiomoke. 'Cause anashinda na mimi hospitali hakufanya kazi yake.
Ah. Hiyo ilikuwa
Yeah.
Oh yeah.
saa hosi gani? Kenyatta?
Yeah, si Kijabe ni by then nimereiziwa huko kutoka niingie huko JOC, nimeishi huko hadi 2018 and I regret kutoka huko sababu life huko inakupea opportunities 'cause kila mtu mjua amezoea watu wako hospitali hawakuoni different ama nini, wanakusaidia kufanya vitu zako, alafu huko kuna, yeah, it's a good place.
Oh, Kijabe. Yeah. Yeah. Okay.
Yeah. Christianity huko kanisa ni number one, but hawajai niombea.
Yeah, at least.
Hawajai niombea nitembee.
Maybe other things.
Yeah.
Yeah.
Alafu sasa ukiombewa mtu wa expect nini? Unaenda kulala, una expect utaamka asubuhi ukiwa poa.
Sa ndo mi ushangaa. Sina mguu, nimeenda kuombea imekaa Nancy. Alale amke asubuhi mguu imemea. Si nitatoka mbio pia. Kwani rada gani iko nini?
Yeah, jo, itakuwa nini jo? Oh.
Because another thing I also heard, because the brain is too powerful. Vile umesema ukipata another nini, hawa watu wenye hukuwaga amputated, unajua naendanga therapy kufunzwa how to live without
Yeah. Yeah.
Yeah.
hiyo, cause anaweza amka akili na msho, you still have the unaweza amka alafu ujihat.
Uko na miguu, yeah. Ujihat kabisa.
Yeah.
Kama ni mkono unaweza pata maybe unatry kureach kitu na the arm that used to be there, so bado mind inajua.
Unakuta
Yeah, iko.
kuna mko
Yeah.
Yeah, it takes some time.
like juu ya hiyo story. Mimi nilikuwa na night walk as in nikiwa high school. Buda, unaweza imagine naamka nachukua crutches. Siwezi sahau crutch. Yesha niingia.
Yeah. Ukisleepwalk. Yeah.
Naamka nachukua crutch natembea.
Yeah.
Nikirudi kwa bed narudisha vizuri chini ya bed naingia kwa kitanda. Imagine. Yani how crazy can it be? Hadi crutches ziko kwa mind hivyo.
Yeah, I think inakuwaga the human brain inakuwaga like one of those.
Those are they are your legs. Sa mwili inajua if you need to for
Hizo ni miguu zangu bana.
Yeah.
mobility, this what
Nilikuwa nafikiria kuziname.
Yeah. So ukisleepwalk, so ilishaisha hii sleepwalking yako?
Yeah, I think ilikuwa kuwa stressed. Yeah, 'cause mimi nimepitia hii life. Hata ukiniona hapa, si ati I'm here by the grace of God.
Yeah.
Yeah.
Nini ili happen?
As in, life yangu tu imekuwa hard 'cause nilienda boarding school class 2. Can you imagine?
Oh, okay.
Sasa ndo hiyo time umesema msee ako prison analia hadi anachoka. Nililia hadi class 3. Siku moja nikakaa hapo kwa bed nikajiuliza, mbona nalia? Hawa wananiletanga wananiacha, mbona niendelee kulia?
Yeah.
Nikaacha kulia. Like hata saizi mamangu ananiambia, "Oh, tunakumiss." Siwezi take serious kwa sababu mngeni miss hiyo time nilikuwa. Hiyo time nilikuwa chuo bana.
Yeah, nikiwa class 2. Yeah.
Yeah.
Okay. So wacha turuke kwa stori za futa. So kuna huu player wa Crystal Palace anaitangwa Marc Guehi. Na Marc Guehi kuna vile ilikuwa inasemekana he could face a charge by the English Football Association after writing "I love Jesus" on his rainbow captain armband. So hii ni kitu alifanya over the weekend na pia on Tuesday night wakicheza pia alibaki ameifanya. So mnachekiaje hii story? So Guehi anakuwaga of course ni African player, but siku hizi anachezea England, si ndio? Anakuwaga part of the English team.
Yeah.
Yes, so I love Jesus. So kama msashaombewa na Prophet Owuor, unachikiaje hiyo story?
Yeah, hata mi napenda Jesus, hata mi naweza taka kuonesha kila time napenda God.
Yeah.
Na lakini sipendi Pastor Owuor.
Yeah.
Yeah. So kwa hiyo flag venye ameandika "I love Jesus", kama anataka pia yeye aoneshe hiyo flag, pia yeye ako na freedom ya kuonesha anapenda Jesus. As in, sioni njia yoyote kama kuna watu wa hiyo group wana praise Jesus ama si uomba God.
I think the reason inachukuliwa vibaya ni inakaa ni kama anasema wakilove Jesus
Mm. Yeah. Oh.
hawata nini, unacheki.
Yeah.
The same way kuna mse wa Manchester United ule ni Muslim, ule alisema pia hawezi ivaa, so in the process Manchester wote hawakuivaa. Hiyo ilikuwa sasa for game ya weekendi.
Okay.
Yeah, I guess that's why they won 4-0.
Right. Oh.
Yeah, so kulikuwa na hiyo, I don't know, but
But I think it msinikujie, I've had like a rough week, so please don't come for me. But for me, it makes the most sense.
Yeah. Yes.
He loves Jesus. He's the rainbow. He's a guy.
Yeah.
Yesu ni Bwana.
Eh.
It's like the most logical thing.
Yeah. Oh, ama hii time yote inaweza kuwa ni I love Gabriel Jesus na tujui.
Oh, maybe inaweza kuwa ni
Oh, Jesus.
Jesus, si Jesus.
si wa heaven.
Yeah.
Ah, damn. But me, I don't care.
Oh.
I don't care, like I've seen it na pia pa alikuwa anaitwa Papis.
Yeah, that is.
Yes.
Papis Cisse.
Sise.
Kuna time Newcastle ilikuwa na sponsorship ya betting yenye sijui inago na pia beliefs zake, I think is Islam.
Yeah, betting. Alikuwa anakataa. Against, yeah. Yes.
They're against some things.
Ah, yeah.
But he wore it.
Yeah.
He wore it baadaye. You guys don't care. Ati tuseme mimi nisainiwe Chelsea. Alafu kuna organization inaitwa Kehe, you guy. Hey.
Unaivaa. Utakuwa hapo jo.
You get nikifunga bao, you guy.
Yeah.
Ah,
Nacheza.
Una kiss the foreskin, eh?
Yeah, ukicheki
ah, yeah.
Yeah.
ukicheki nini? Cheki una maybe £100,000
Per week.
Per week.
per week.
Wow.
Ah, unaweza chora deki.
I don't care what's written.
Yeah, watu hucheza. Watu hucheza.
Eh?
Yeah.
Unaweza ika deki kwa hiyo nini ya Arsenal
Yeah.
Yeah, like oh, crest.
hapo.
Alafu naikisa. Hey, shit.
100 a week.
Alafu na ati you suck, yes. Yeah, okay.
100 a week yenyewe.
Yeah. I think hii kitu
100.
Cause it comes down to like what you believe in and what you are.
Yeah.
If you know deep down wewe si msee wa hiyo rainbow,
Yeah. Kwani rainbow inakushtua jo.
haifai kuwa
Alafu rainbow.
Si wewe unado your shit.
Yeah.
So.
Yeah, mind your own business.
Maybe naweza toa hizo shit, naweza toa shit kama hizo maybe when I'm headed to retirement.
Yeah.
Cheki kama Cristiano akiondoa Coke. Because sasa now ame become a brand himself.
Yeah, himself, yeah. So hakuna kitu mnamwambia.
Unacheki.
Yeah, but I think wasojienjoigi sana. Itagro kiko hapa nje. Ai, mi employer, unataka nivae nini? Nimevaa. Yeah, but tukitoka hapo acha tubonge. Kuna hii story nilicheki kwa SPM Buzz, then ikabidi niitafute. But ilikuwa Florida woman sentenced to life in prison for zipping her boyfriend in a suitcase for hours until he died. So dem mwenyewe anaitwa Sarah Boone, yuko 47, alizip Ryan anaitwa Jorge Torres Jr., ilikuwa 42. So apparently walikunywa pombe, alafu akaambia hii raya jo ingia kwa suitcase. Jo, haikaingia kwa suitcase jo.
Kamuingiza box.
Yeah, jo.
Ah, literally. Ah.
Alafu akakataa kufungua box jo. Msee alilia kalia, akasuffocate akadedi jo.
Yeah.
Alafu mother vile amefikishwa kotini alitoa zingine za ovyo jo. So alitoa, in her defense alisema if I were not beaten to death, because alianza kujitetea msee alikuwa anampiga, si ndio? I was going to work myself to death on the outside, and I never had time to get back into my Bible and pray and to be with my Lord. And I, being here incarcerated, have had time to get closer to God, to reacquaint myself to him. Mi nitakuwa kwa suitcase niko, yani ungepata Mungu nje ya suitcase. Yeah, jo, yeah.
So wote sahii wamefungiwa.
Yeah, jo. But ule yuko kwa grave, jo.
Ndio nasema.
Ah, eh.
What is shit?
So I think alifungwa for life. Yes, alisentensiwa for life in prison. But mnachukuaje hii story, jo? Kufungwa kwa suitcase.
Yeah, that's serious.
Hiyo
Uone za ingia.
Ai, naingia kidu.
Yes, umeingizwa box vile nani amesema.
Kaa yuko hapo ndani na mimi siingii. Lakini women are so sensitive. Hauwezi jua ni nini. Unajua unaweza fanyia mwanamke kitu kidogo, wewe dhani ni jokes, but yeye ametake serious.
Yeah.
Na wewe kufanya kitu wafikiria baitha Women work in different ways. Yani tunaambiangwa they think wanafikiria kila kitu, wana connecting kila kitu.
Yeah.
Hata kenye ulimfanyia sijui 20 what 20 nini atakumbuka. So maybe kuna labda kuna reason ama huyo aliingia tu akitaka.
Yeah, omsa aliingia but alikuwa amewaka. So by the time alifungiwa ndani,
Alikuwa mlevi. Yeah.
Mm.
by the time sasa na scream atolewe, umadha akamuignore.
Yeah.
So with time akasuffocate because una need oxygen.
Hiyo ni pombe gani hiyo?
Yeah.
No, kuna
Unajua like hata pombe tunakunywanga pombe tufurahie.
Mm.
Pombe ya kufanya vitu zingine si poa.
Yeah.
Mm.
Pombe ikikukataa achana nayo. Yeah.
Hizo jo, of course kuna hizo vitu naonanga watu wakidu, of which zinaweza kuwa na pia consequences zingine mbaya. Si kama ulicheki kuna ka video kalikuwa kana circulate last week, ni bado huko majuu. Dave, I think alikuwa ekwe in some position, akaekwa handcuffs nyuma, kumbe hakuwa na key.
Mm.
Oh, walikuwa na boy. Yeah.
Sa lazima now the hiyo place walikuwa security ilienda ikaita karao. Karao ndio sasa akuje like unlock.
Unlock. So dem alikuwa bado ndethe.
Basi unaona kakona alikuwa amevalishwa
At least alivalishwa ngodha. Yeah, okay.
juu
Oh shit.
Yeah.
the same thing as well. Msee anaweza kutie kwa bed na handcuffs hivi.
Ah, yeah.
Sikiza. Hizo ndio mchezo watoto hawaifanya hapa Kenya.
Si exactly, ni hizo vitu kama hizi zinaanza, hizo ni games kama hizo.
Yeah. Mi kuna box.
So msee anakufunga hivi, akufunga kwa bed alafu aende achukue kisu.
Yeah, naishia.
Yeah.
Mi kuna tu box.
Asikia akwambia you are nuts garaga.
Yeah. Nilikuwa nasema jo kuna tu box moja nataka kuingia, hizo zingine sitaki. Na hata nikiingia niko kwa nini inaitwa box? Story ingine jo sitaki jo.
Muna complicate kenye Mungu alitupea hizi styles zingine.
Yeah. Mm.
Sasa nyinyi mna complicate vitu.
Mm.
Ai.
Funga nifunge mkono.
Mwingine unachapwa usikie vizuri.
Zii.
Yeah.
Oi, unasikia uchungu unasikia vizuri aje?
Mm.
Yeah, huwezi fanya BDSM?
Ah, na. Labda nimfunge, labda yatake nimfunge, si mimi anifunge.
Asi BDSM waga hiyo kuchapwa jo.
Mm.
Hatunatandikwa ndio usikie. Hizi waga vitu za walami.
Hiyo manyahunyu, unakula manyahunyu.
Yeah, mambo ya wazungu achia.
Wewe kwa wazungu jo.
Mm.
Hizi raya.
Like pain. Sasa umefungwa kimask uso,
Mm.
Yeah.
umewekwa gag kwa mdomo.
Mm.
Yeah, walami waga na za ovyo jo. Yeah, but walami I think the worst ile nishasikiaga juu yao ni cuckold. Unajua cuckold?
You know?
Ile unawatch wife yako akininiwa.
Yeah.
Yeah.
Haishagi hivyo.
Mm. Yeah.
Yeah, niyo mse anaitaga wife atandikwe.
Mm.
Alafu jo ira kishamaliza kutandika wife jo. Hii raya ndio humalizana na mayonnaise jo. Charlie ndiye anamalizana na mayonnaise.
Ah, come on.
Yeah, jo. Mnacheza na wazungu. Hizi raya, alafu hizi raya zinatembea huku nje zikituambia the brightest race. Kwendeni huko jo.
Wewe unaona mtu ana ball, unadhani ana ball kwa nini huku nje?
Acheni ujinga.
Huyo Boni ni
Haujui kazi yake.
Yeah, ni Caucasian.
Caucasian white ama?
Kuna zile waga Caucasian lakini kamseka alikuwa ka Latino jo.
Oh, ije.
Latino alikuwa anapatiwa itina jo akasahau jo.
Ni sawa.
Wow.
Akabaki amejipata ahera jo.
Kajiingiza.
Mm.
Alafu unajua ni ile hata ukijipataga hell jo naambiwa sasa ulikuwa unafikiria nini?
Ulikuwa unafanya nini?
Because kuna zile hata hufai kwenda heaven. Uliingiaje kwa box hivyo?
Mm.
Yeah.
Yeah.
So huo msee alibaki amenini. And but tukitoka hapo still wacha tustick na ngono. Kuna OnlyFans model Sophie Rain reveals her top spender spent nearly $5 million in a year on her. Like ni dem anaitwa Sophie Rain.
Mm. Mm.
Kuna msee alispend close to 5 million on her. So tubonge juu ya hiyo nini. So the most ushai spend kwa dem ni dongapi jo?
Mimi
Yeah.
ring ya so.
Oh, okay.
Mm.
Na kujua ni so.
Yeah. Uli make sure inakaa vizuri.
Kataona pole as in for now.
Mm.
So unajua pia life situation unajua venye uko na pia as in bado je niweke hiyo position ya kumpeleka on.
Yeah.
So hata sometimes mi avoid madem sababu najua udem atakuja kunipea kazi yenye mimi siwezani.
Yeah.
Yani kama kuniitisha do na najua sina. Mbona nijiingishe kwa hiyo situation siwezi.
So umse like the last message alitumia huyu dem, alimtumia ni $278,000.
Mm.
So umse this specific guy amespend 4.723 million. So wacha to convert into Kenyan shillings.
Mm.
Umse amespend over 600 million shillings kwa udem.
Kwa udem.
Ni online. Sahau OnlyFans ni online.
Online.
Si escort, hawapatani physically.
Hawapatani.
Yeah.
At this rate ndio muwishiki kungekuwa na equality.
Mm.
'Cause true equality ingekuwa pia sisi kama wanaume tunaweza jianika kwa internet na tupate do. Je, mza kwa jo akina Zaka hapa uko na Ian jo, Mwafi ko wapi jo? Kumbe niko online jo, nisha wax mkundu.
Kokowera.
Nimeka kundule. Online hiyo nimeipanua.
You're shining.
Kwa sababu hakuna kitu yote ina happen. Naionyesha tu. Alafu unaona balance iko $20,000. Wacha niipanue. Like at how unfair is this?
Shit.
Udem amemake 600 million. Hiyo ni from one person. Hajatuambia juu wale wengine.
Hao wengine.
600 million shillings.
Na hakuna kitu amefanya.
Na hakuna kitu
Na haja participate in any physical contact na
haja participate in any. Yes.
Yeah.
msee. Damn. You guy pia mimi you guy.
At what point?
Naenda nauliza like you guy hata anapata katatu.
Only fans.
Nikipata nini wanapenda tatu you guy. Guy unaona kwambia sijui nilikula nini. Mimi nikatatuka na heel kajioni you guy. Kacheza.
Yeah.
Anakaa na mastingo deadly washanga.
So, yeah, Loazo, unaweza
Ai, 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 ai.
Yeah.
ingia OnlyFans for this money.
Ai.
600 million Kenyan shilling.
Hii maisha tunatafuta do. Na nikipata kani hapo napata do. Iko nini?
Tuliambiwa tutumie kompyuta.
Bora ni computer.
Yeah. Oh, shit. KRA wako, this is money laundering. Naambia kuja. Wakoza unasema call Mbadi. Unaingia tu na Mbadi jo. This is what I do. Alafu the next day machiki Mbadi jo ame resign.
Open your laptops.
As I can see there are better ways than
To expand your business.
Expand the legs.
this is some good money, man. This is some good money.
That is, are you guys, that's brains.
Yeah.
I think I have an OnlyFans.
I think kuna usherati ingine ukifanya si prostitution.
Yeah, wacha mzee kuna OnlyFans, wacha tusikie hii jo.
I think I have an OnlyFans page out
Okay.
Yeah.
there.
Unadu.
Anza kuchi.
Exactly.
Unakumbuka OnlyFans ikianza? Haikukuwa ni mambo ya ngono.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa ni as an artist, it was like direct to consumer way of dealing with fans.
Yeah.
So that's why ikaanza kuitwa OnlyFans. Ndio mademo akai turn into what it is right now. So I have a sikumbuki, unajua zile mtu husema open with Facebook or something.
Yeah.
I think I have one of those. So I'm going to find it today.
Yeah.
Put a catfish
Maze job.
Unasema, you
Yeah.
and then
Pia.
I don't know. I don't
start uploading people's feet. Hamtaiona sura ya mtu.
you guys, I don't even, I don't know how my mind works sometimes. Zaka kionge hivi unajua naona like unaweza tu una scratch tu na butt cheeks.
DJ Batchicks. Jegi, jegi.
Una pulo.
Wapata wase wa LG wamejaa hapo jo.
Yeah. I got like, do you know I'm sitting on a gold mine?
Is that the first DJ, eh?
And tables have turned my life around.
Yeah. Yeah.
Yeah.
But sijui kama ningekuwa dem, wali singeteseka hii maisha. Najua obvious, iko siku susaidia sana.
Yeah.
Mwanamke kama unakula shida na uko na iko sijui unafanya nini.
But unajua shida ni rangi, eh? Hii rangi yetu si kila mtu waga attracted to hiyo.
Yeah.
Inakuwaga very interesting thing. Na musemaga si racist cause mi mwenyewe sikuwagi attracted to walami hivo.
Yeah.
Like hakuna mlami muonaga niko zile za mademu wa black jo nipatiaga stress jo. Ile ngozi haijalishi any from Sudan to. So unapataga hii ngozi yetu pia inakuwaga kwa walami wa ma-Asians inakuwaga na quiet taste. That's why yes wanaweza market but not that much.
Yeah.
So unapata lakini mademu walami especially dem lami yule anakanika jakula. Wala wanakanika na starve jo. Hizo ma ribs waga zina bamba walami mbaya. Wana spend do.
Yeah.
Wanataka watu skinny.
Yeah, wao
Tablets.
Hadi ngodha inaanguka.
skinny. Yeah.
Kitambo walikuwa wanatakaga laptop, saizi ni tablets.
Unajua?
Hiyo ni economy.
Yeah.
Yeah.
So
Unapata ka like, what's the fun in this?
yeah.
'Cause mi pia mademu, sijaiona mademu, si mademu wengi wazungu wanakuanga na haga.
Yeah, siku hizi wako nayo. Siku hizi I think juu world vile I think ni foods and what watu wameanza nini, alafu sasa kumekuwa na hizi magym gym zinaonyesha vile wakipiga squats kanatokea, alafu kanatokeaga mpaka like rasa ina separate juu saizi akivaa kanda kundu inaingia tu vizuri, waga inafanya kila butt cheek inakuwa independent, unajua hivyo? Hizo tizi, siku hizi wanachapa tizi zingine. Siku hizi I think ni all races. Siku hizi unapata ka Chinese kako na rasa uko, hey!
Hey.
Uko like kwa zao ndio alikuwaga
Ah, na hao ndo.
Yeah.
ma Chinese na ma Japanese hujuagi place mgongo imeisha na
Wako
Imeisha na
pale rasa imeanza jo.
wadogo. Yeah.
Although nimecheki mse, you like them curvy.
Ilikuwaga ni serious.
Yeah.
Yeah, okay.
Kuonyesha vitu ana deal nazo you guy.
Tunataka mzigo, acha tu struggle. Mwanaume ni kusweat.
Okay. Yeah, inafaa kuwa hivyo jo.
Si ndio?
Msemaga
Unapita na watu, watu wanashtuka.
yeah. Msemaga jo ngono ufanya unasahau shida zote duniani jo.
Yeah.
For that whatever time umejipatia. Yeah, so hiyo ilikuwa ni OnlyFans, so huyo dem ametengeza over 600 million.
Ish.
Hivyo tu.
So damn, okay, but pia hapa Kenya I think OnlyFans works in its own way, because if you are to ask me how Vera Sidika na Huda wako na hiyo do, because they are bordering on OnlyFans, eh? But maybe OnlyFans tofauti. Wacha tusiget into details. Tukitoka hapo wacha tuangalie story ingine hapa. Ni Amazon gets FAA approval to test their small delivery drones. So saizi watakuwa kikudelivery juu na ka drone. Alafu inaweza kuwa delivered on the same day.
'Cause I think
Same day delivery.
so I think waliogopa zile za, so nakumbuka zile hizo za utoto wa kutembea hivi.
Yeah.
Walikuwa washaanza kutumia Ruto.
Oh.
Hata wasi wa food delivery nini nini.
Ziko bado, I think.
Lakini saizi mambo ya delivery
Kwa Nairobi ama?
Yeah.
mazee imekuwa serious US. Saizi mtu anachukua tu package yako mbele ya front porch yako ukimuona.
Oh.
Sijui vile wamepata njia ya ku, kuna video fulani ina go round saizi, ni mse wa UPS ana deliver kitu. Yule mse ameorder kitu na ni kitu expert, yuko kwa front porch akiona huyu mse akiongea na mse fulani.
Yeah.
Anaona wana sign kitu. Alafu anaona amepatia huyu mse package. Mse anaingia hivi kwa gari anaishia.
Hiyo sana jua michezo.
Anajua tu amechezwa. Sasa inabidi sasa aanze kukimbia kimbia kutafuta vile anaweza chukua registration ya hiyo gari.
Yeah.
That's how serious it is.
Oh, okay. 'Cause watu wana deliveriwa vitu hapa nje jo.
Ndio
Yeah.
imefika level saizi wakideliver wanachukua picha. Kama hawajapatia mtu, kama mtu hajasign, wanachukua picha alafu wanakutumia.
Yeah. Well, 'cause najua hiyo story 'cause majuzi kuna boy anaitwa Mato alikuwa anatoka kutoka States, eh?
Yeah.
So akitoka kutoka States kuna zile unajua vitu si hufanyaga juu ya mawife jo. Kuna perfume fulani nilikuwa nimepatiwa sample, ilikuwa poa kabisa. So soja nilibuy, alafu akaniambia inaenda kwa madhake, alafu sasa ndio ikuje. So jo Amazon vile alidrop kwa madhake, kamepigwa juu kwa poch peke yake jo.
Maze.
Niko Kenya jo, niko depressed, niko zile za ye. Eventually alizideliver hapa Nairobi, niko hey, Yesu Kristo.
Yeah.
Yeah, just like huko it's different because Kenya ukianza kuacha vitu mbele ya mlango, wewe utashangaa.
Yeah. Yeah.
Yeah, mi naona
Yeah.
Karen unaweza acha because hizo kuna
Yeah.
kuna ma driveway, keja
vile gate iko hapa makeja.
Yeah.
ziko ayada way.
But hizi keja zingine zetu unaweza shangaa.
Ati
So hiyo drone sijui vile wata nini.
Tadhani umetupa.
Because hiyo ina attract even more attention, right?
Yeah.
Like let's say a drone is flying to your house, it lands, it puts a package there, mse anaziona huko ashaona, kuna kitu imewekwa pale kwa porch for the last 2 hours haijachukuliwa.
Yeah, kuna drone. Yeah.
Si anaanza kuipangia.
Anakuwa drone to it, eh?
Yeah.
Yeah, okay.
Yeah.
Wow.
una imagine package delivery na si ati niko na beef na watu wa pipeline na drone.
Yeah. Yeah, huko ni serious. I think nini kuna a lot of stuff.
Even the drone itself would make its way out.
The way Nairobi is planned, eh? There's a lot of stuff that ita happen in the first world ile itakuja kuhappen Africa late kabisa. Cause planning ya nini hauwezi deliver vitu hivyo. Wachikigi vile majuu unaulizaga msee, what's your address?
Hata mailing system.
Yeah, physical address.
Unacheki. So kama juzi hata kuna boy fulani pia anakuja anaitwa DJ Nicho. So DJ Nicho vile nilifikaga ATL alikuwa na mix hiyo siku jo, place fulani na serve African food. Nilikuwa nafaa kwenda but nilikuwa nimechapa sasa sikuishia. So I think ilikuwa ni jana akaniambia nakuja next week. So hiyo pia in the process kuna vitu nilikuwa nimeambia mtu huyu akifanya nitamgetia like headphones. So nikaget like some cheap headphones. So nakuwa nikimuuliza like, buda vile unakaa nirushe, akanipatia tu address yake na nikaseti na niko sure itafika. Saizi nikuambie nipatie address. Hoja itafika?
Yeah. Mimi nakupatia duka.
Itabidi uende posta. Ya, itabidi uende posta. Hakunaga hiyo cause city haiko planned.
Haiko.
The only funny place iko planned hapa Kenya kabisa ni Eastleigh. But Eastleigh vile vitu zimekam zika happen imeacha kuwa planned. But Eastleigh inakuwa na hiyo First Avenue, Second Avenue, Third Avenue. First Street, Second Street, Third Street. Unajuaga hivyo? So nizaambia msee niko First Avenue, 6th Street. Atajua. But sasa yeah.
Hata Parklands kuna first, fifth. Unajua tu hii ya Aga Khan hiyo first whatever zimeenda hivyo.
But hizi zingine zikuwage planned.
Na pia hizo hata hii Ukiambiwa like 14 Riverside, sijui 12, 13, 15 huko.
Yeah. Yeah.
I think huko kuna order, like, but where people actually wenye nini, 'cause unaona hizo si a lot of transactions, but place yenye kuko na population mob, napata I think pia ni grabbing.
Yeah.
So msee hata hataki kupatiana address yake, alafu watu wa corruption wanakuja.
Mi naona itafika level, because I think there was something they were working on also, Amazon kufungua hizi like small boxes kwa apartments.
Yeah. Yeah.
So wako na key na wewe uko na key, ni kaa tu ya posta. So kikama inawekwa hapo
Oh, so itakuwa ikikam inawekwa.
Yeah, nice.
na inafungwa.
Oh, okay.
'Cause ile ya kuacha kwa front porch, there are so many places in the US sahizi zile zinachukuliwa.
Ile inaibiwa. Oh, okay.
Zingine mpaka zinakuwa like some physical, kuna fights. Kuna msee alitoka na shotgun.
Yeah, namsi.
Sasa alikuwa ashabeba package yake anaishia.
Oh.
Msee alitoka tu na shotgun akaikoka. Msee alitupa chini na akaanza.
Au kitu funny ni so fala ataenda jela. Unajua hiyo ni robbery with violence. Like wase sikuwa ni wasodu hizo crime states. Like buda jo.
Ile States ni
Ah, hiyo ni ujinga, ni kutry kuwa gangster, but still tukistick na states, eh? The world's largest, hii si states, but tukistick na flying stuff, eh? The world's largest all electric airplane is set to take flight in 2025. So Loazo, unataka plane kama hiyo kufly kwa an electric plane, haiko, haina mafuta, ni strictly electric.
Yeah. Yeah. Unaonanga ile Bluetooth speaker.
Yeah.
Low battery. Low battery. Hadi uko pale wasikia low battery.
Yeah.
Ah, unasikia disconnected.
Ah, Z. Z.
Yeah.
Labda yeah.
Funny enough, mimi hii ndo nataka, 'cause na hope what I'm hoping for is, and I understand what you mean, but I'm hoping for kutakuwa na way to charge the batteries as we go.
Yeah.
So hiyo kutumia hiyo kinetic energy bado kurecharge the batteries, 'cause sasa mi kile inanibamba na hii ni ikicrash, tunaweza vunjika lakini hatutaiva. 'Cause ingine jo nyi uiva jo, munaiva.
Yeah, mnaisha. We.
So inapataga ati tuseme plane ime take off, alafu wanotice iko na shida, waga lazima idump hiyo fuel, imwage haraka kabla irudi jo, 'cause isiponini jo mnaiva jo, unapatikana pale jo ka cannibal kana kako, you smell sweet here.
Ndio ikuwe light. Yeah.
Yeah, so but na understand you
Yeah.
Barbecue.
low battery.
Yeah.
Yeah.
Low battery ni serious.
Unasikia please connect. Hey, yeah.
But with everything that uses, like, okay, let's not go to like all technologies,
Connect to charger. Yeah.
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 but everything that uses batteries are squeezy.
Yeah.
Ni rare sana upate anything that has 100%. Waki calculate vizuri hii 100% uwaga ina take this amount of time, uwaga ni almost accurate.
Yeah. Yes.
Apart from like the cheaper things, but most of the nini uwaga ziko very accurate to a very small margin.
Yeah. Yeah.
Meaning us wakijua, okay, from London to New York, hii battery will last hivi long.
Yeah.
I think they have it covered. So the only problem will be like maybe wamekam Nairobi, wakapata parking zimejaa, so they have to circulate a couple of times na ndio waweze kuland na battery imeisha.
Yes, they have it. Yeah. Yeah.
Hapo sasa ndio shida, hapo ndio unaweza kuwa na shida.
Yeah. Ah, hapo ndio shida. Haya. Wow.
Ama zina lose charge haraka.
Yeah.
Yeah.
Asi battery za siku hizi.
But yes, with the squeezy, the technology right now,
Ooh. Yeah.
It's crazy.
batteries haziishi charge.
Haziishi.
Yeah.
'Cause actually nikuja hivi, najua I think because of wase wana travel sana, kuna mad traffic siku hizi.
Yeah.
So nimeona let me just take nini, Uber nduthi. Sana naona ile ilikuwa cheap ni electric, and I've actually never used one.
Yeah. Oh, okay.
So nimekuja tu na ka electric hapo.
Oh.
My own, nika Tesla fulani.
Dhitima.
Yeah. Na umesikia rumour za hizo?
Wannabe.
Yeah.
What up?
Mtu anazi on ni mtu alikuwa gana nini mob sana kuku.
Oh. Ina make sense too.
Oh, si alizipush pia.
Yeah. Okay.
Alizipush.
He's going cuckoo
Ah, with do this, eh?
with do this, eh? You go, let's do this.
Electric.
Okay.
Let's do this.
Msee fulani alinibeba.
Yeah.
Kuna msee fulani alinibeba na moja. Kaniambia yeah, ni za wenyewe na wanafaa kulipa a certain amount every month.
Yeah. Oh, okay. Yeah, una make nini. But yeah, so I think this is to a certain level it's a good thing. I think it's a good thing
It's safer, yeah.
Yeah.
because of moto. Because musemaga jo hata kaa naenda hera jo, wacha nipate moto huko jo, sitaki kuipata on earth.
Mm.
Yeah.
I feel like that's one of the like craziest ways to go. Moto ama
Yeah.
Yeah.
Hey.
Yeah, definitely.
Moto.
Yeah.
Kuiva jo.
Because actually another thing pia itasave ni unajua kuna plane zingine zenye ziu kwa refuel na plane ingine, na mi
Yeah.
Yeah.
onanga hiyo ikiwa risky jo.
Yeah.
Meishiwanga hata alafu kengine kanakam and then sijui kuna kapipe kenye kanafaa kuingia.
Yeah.
Most ni hizo jets. Hizi
Yeah, hizo
No, but
fighter jets.
mafaita.
Kwa sababu hazina time ya kulanda ama nini.
even commercial ones.
Yeah.
Yeah.
Inaweza nini wa?
I think I've seen one being fueled. So you going to South Africa.
Ah.
Oh, kifuel wako kwa hewa.
Mm.
Oh.
Hey.
So pia I think ita help cook up because miona like hapo kuna risk kubwa sana, alafu
Yeah, but
Mm.
both can catch fire.
yeah.
Ah, yeah.
Okay. Mi kila kitu waga ni ile kitu mi nafurahia jo. Mi sijali kila watu wanafurahia jo. Mimi naweza vaa mic jo. Kama mic imenibamba jo naweza ivaa jo. Iko nene. Of course sitavaa mic, but I don't need kuvaa Jordans, I don't need kuvaa Gucci.
Mm.
Sijaona Gucci nikasema like, oh shit, I don't want that.
Mm.
But nishaona vitu mob, nishaona mandai.
Mm.
Niko like, hey, huo Lamborghini Urus. Hey, naweza fanya wasichana wapige ndurus.
Yeah.
So nishaona hizo like ndae uni attract,
Yeah.
Mm.
keja zinakaa poa uni attract, but nguo like Gucci, Louis Vuitton, Jordans just do nothing for me.
Mm.
So
Mm. Mi zinanifurahisha kiasi, but now vile tumesema ni vile mimi zinaka, I don't care what you think.
yeah. Yes.
Yeah, inabuy kwa sababu inakaa fiti kwangu.
Yeah.
Kwangu mi nikiangalia tu kwa kioo nione nakapoa,
Yeah, ni mimi nataka. Yeah. Yeah.
Yeah.
inaishia hapo.
Yeah.
How you see it, shauri yako.
Yeah.
Yeah.
Okay.
'Cause
Which makes sense, eh? Because mi nilikuwa nasema juu ya the fact, nilikuwa nasema ningekuwa place kama States, eh? Ningekuwa na closet crazy kama ile ya Omolo. Na difference yangu ni ingekuwa na vitu different, ingekuwa na Fubu and One, Levi, ingekuwa na nacheki, cause Jordan moja ni Levi ka tatu.
Yeah. Yeah.
Mi nataka hizi Levi tatu jo. Siko ubaya, napenda Jordan, nakupenda lakini si hivyo. Ai.
So the same thing kama mimi sasa.
Yeah. Yeah.
Niko na kuna ile time Amazon hizo nini Levi's na Tommy Hilfiger hizi wanazitaga simple shoes zilikuwa cheap, nikaziget.
Yeah. Yeah. Yes.
So raha yangu, kuna watu wataziangalia hapo waone, hizi ni viatu za kawaida.
Yeah.
Raha yangu tu mimi niko nimezivaa, hazina, yani ni safi bado, zangu bado ni mpya.
Yes. Baridi.
Raha yangu tu ni kuziona bado ziko hivyo. So it doesn't Jordan nini we,
Alafu kitu bamba ni ile time unajua probability ya commit another dude nazo ni next to zero.
una zero.
Ya mtu bambika jo.
Yeah, inabamba.
Yeah.
Because kuna place mzaingia mko like, hey, kwani leo ni kanisa? Sisi wote tumevaa uniform.
Kwanza Jordan.
Yeah.
Jordan sahi it's hard to tell cause fake za siku hizi
Yeah. The real from the
Yeah, ni poa.
ni poa and they're affordable.
Fugazis, they are just like the nini, the real ones.
Yes.
So mnaweza ingia mahali hivi mazee, time ya kutoka ujui zako ni gani, kama mnavaa the same size.
So siku hizi Jordan ni kaa chain.
Yeah.
Cheki vile unaweza.
Like kama Kenya, Jordans ni kaa tuseme kiatu 4K. Lakini sasa unasikia zingine majuu moja ni ya $100 sijui nini.
Yeah, origi sasa. Yeah.
Kenya hakuna kitu tunavaa original.
$100 on the lower side.
Ama $200.
$100 ni alafu Jordans hazigoigi on sale.
Yeah.
Like mukumbukaga like hii time sasa 2009 vile nilikuwa nimeishia US na Mato.
Yeah, zinatokeanga tu once.
Tushaishia pahali jo 50% off. Hiyo ndio place nichukuaga makat, nichukua cat mbili, hizo cat zilikaa zika moja ilibiwa Glass House, eh. So hiyo time tushaenda jo, nishachukua jo ka Jordan kamoja. Mi nilikuwa naichukua cause ni kiatu kali. Kenda nayo jo nikapata jo ka nigga fulani jo pale. Kaona Jordan ain't on sale. Oh shit, nikabidi jo walk of shame. Nikakarudisha jo, afu nakuwaga tu ni moja. Cause jo niggas zitahepa nazo. So ni moja tu pale, like ukihepa nayo haikusaidii.
Ya kuonesha.
Yeah, so aziendagi on sale jo. Ni kama I think kuna brands zingine haziendagi on sale. Christian Dior haziendagi on sale.
Ndio.
Na Christian Dior inakuwaga hata perfumes zao zigoigi on sale. Nini tena I think cause Versace go on sale, but kuna vitu they never go on sale. Yeah. Hata kuwe winter kuwe nini zijo no sale. Yeah. Yeah, so wewe ni mtu wa gani, ni gani ukubamba kabisa ile unasemaga jo unaweza spend pesa yote?
Kwa nguo?
Yeah.
Kitu imenibamba yani. Kitu imenibamba mimi nitaendea.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause mi ni sale jo, mi siwezi kudanganya jo, mi waga naonaga jo kiatu jo ya $20 iko nene.
The moment bas 22 hey.
Ii, iko nene.
Hey, kwa nini hiyo sale waga
Ujumi,
Yeah.
inabamba?
mi kitu imepita 45.
'Cause kasa hii
A 5 ama 45 za Kenya. Ah, yes, I don't know.
'Cause
Yeah.
That's too. Naonanga viatu zingine hapa ati 80 what?
Too much.
yeah.
Ati 89.
Enda tu Amazon.
Kwa like na kiatu ya 40 something it's just the same.
Enda tu Amazon.
Yeah.
Mimi nakushow hiyo time ukipata hiyo sale mwafa naongea hizo Hilfiger na hizo Levi $22.
Yeah, zinakuwaga affordable mbaya.
Yeah, $22. Saizi zimeruka ziko mpaka sijui 78.
Yeah.
Unazingojea tu mpaka next year.
Yeah, mi kuna lagunyas nilichukua jo.
Hakuna haraka.
Nilichukua sijui 20 what, kwa $24. Saizi jo ukienda pale the cheapest ni 59 jo. Na mi tukipatana jo nitakuwa nimekunja mguu hivi niko
Unacheki.
Lazima muone.
hii ni ya 59 buda jo. Alafu niko sure ni mimi niko nayo peke yake. Cause ingine kuwaga saa mnaichukua mko wase wengi mko nazo wase wa juu, alafu sasa yako ni origi kwa hapo jo buda jo yangu ni origi. Cheki stitch jo, cheki stitch, hii stitch yangu haiko
Yeah.
Bas.
kwa hii yako. Alafu lemse iko fake uko la hii stitch yangu ni origi. Mnashikana mashati huko mkienda.
Ni kama wase wenye uchafu wa shingo na machain.
Yeah.
Unajua every time swali wanaulizangwa, ni oriji. Ah, buda, sijaribu ume.
Usikii uzito, usikii uzito.
Uma buda.
Unauma shingo ya raya fulani. Maybe haijaoga siku tatu.
Ati tafuta mawe, guara. Ati kitoka niko like, kwa nini uvae kitu yenye sasa utakuwa unashinda ukitetea every time?
We ni oriji.
Yeah.
And
Nicheki kina nani, shout out to Shafi na kina, who was that DJ? Some guys at Royal Media.
Yeah.
Hizi zetu ni origi. So the only way they could test which one is original, eti ulete kibiriti uwashe moto. Kuna moja ichomekangi.
Yeah.
I'm like, hauchomi viatu zangu.
Ah, ilikuwa viatu?
oh, leather,
Ba Jordan.
Yeah. Yeah, Jordan yote ni za shikamoto jo.
Hizo
Yeah, hata jo.
So in case of fire, unataka kuniambia Nike,
hizo
Ati Jordan haitashika fire.
no, Nike hawata count losses.
Ah, hiyo ni story jo.
Hiyo kiatu ni moto.
Fire inakuwaga the ultimate. Mpaka hata punishment in hell. Sasa unaingia hell kama umevaa Jordan.
Ni moto.
Hiyo kiatu ni moto.
Eh, hiyo kiatu ni moto. Oh, damn.
Hot prices.
Okay.
Ah, zi.
Yeah, but hey, wamesema jo the Negro customer. 'Cause me as a Negro customer jo, mandai, kuna mabenz muonaga jo. Sikudanganyi, like pia mi nataka the soft life. Mwambie gasi, I'm not a car enthusiast, but if I can afford it, I'd drive it. Wacheki.
Yeah.
But Gucci, mi Gucci hata nikuwe na $1 billion, I'm not spending on Gucci.
Yeah.
Same, yeah.
But nikuwe na $1 billion, buda, nitakuwa na custom made. Nicheki Range Rover fulani ya nani? Kim Kardashian. Inakaa jo kama plane jo. Ni silver mpaka rims ni silver. Yani ni unajua niko na pesa. Lakini unajua Gucci niko na pesa, hii ni original. Hii ni uko zile za imetengenezwa na ngozi.
Cheki kwanza kama ni wasi wanakujua, si ndio wamekujua from kitambo,
Ah, yes. Eh.
Yeah.
alafu all of a sudden umekuwa let's say a billionaire. Uvae hata uvae ile
Kitu fake.
Hawashughuliki, wanajua ni origi.
Watachukua ni origi.
Watachukua ni origin.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Enye inaweza kuwa navaa hizo mafugezi.
I'm not a, yeah.
Navaa jo Rolex.
Yeah.
Ukiangalia vizuri ni Rolex, lakini juu niko nayo sasa chukua ni origi.
ile burunga ya Rapcha ya Samsung.
Yeah.
Ashindwa yu iko wapi?
Eti you iko wapi?
You so
Nashtuka eh.
sikia kuna raya fulani iliuziwa Samsung.
Yeah, jo.
Akaniambia like sasa nitatryaje kutesti simu nione kama ni original. Alikuwa amebuy mtoto ya content creation.
Yeah.
Sasa akaniambia unaona ukitoa battery
Yeah.
Kapata matope.
Zi. Ni phone gani siku hizi unatoa battery to start with?
Unafungua cover ya nyuma.
Oh.
Oh.
Oh, ilikuwa zile za kitambo phone iko inadunda hivi, battery inaenda huko.
So
Phone iko huko.
alafu this unajua sasa hii kamera. So akifungua hiyo lid ilikuwa inatoka na hii kitu. So unapata ka kamera hapo ni kamoja.
Oh.
But sasa hii ni decoration.
Ni
Oh.
Oh. Juu kuna wase wawili nimeona online juzi wamechezwa. Kuna moja, kuna dem fulani amechezwa 80K na mwingine amechezwa, is it 38K?
Yeah, wapi? Hapa tuna hii.
Tao na hii umebuy iPhone. Dem kalikuwa kanalia na kaonea huruma that we have to talk about it, but amenunua iPhone 13 Pro Max.
Yeah.
And iko mpaka na place ya charger, iko na uto tu camera. But saa akinini akiwasha haiwaki.
Yeah.
Then akatry kuifungua. Zikatokana, ndio akajua oh shit, amechezwa.
Amechezwa.
Mwingine ameuziwa mpaka na case, pewa case ya bure. Yeah, this is a free case.
Oh.
Cheki hizo macho tatu ziko tu vizuri vile zinafaa kuwa.
Shit.
But ndani ni plastic tu.
Yeah, damn. Na
Ni kazi ile madamp.
Ama
80K ni phone mzuri.
80K my guy.
Enyejo. Yeah, ni zile
ni phone poa.
Ndio.
za the Lord punishes those who don't know. Unajua?
Yeah.
80K ni phone mzuri.
Nzuri sana.
A good dem should know people. Na kaa iko na boyfriend anafaa kudump you raya. Yeah, jo, kuna zile hufai kuchezwa.
Kuna vitu hufai kuchezwa.
We ni nani?
Yeah, hufai kuchezwa ka uko na nini hicho. But so Loazo, asante sana kutu keep company, tumeshukuru.
Yeah. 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 Yeah.
And vile tu umesema fuck Prophet Owuor.
Yeah.
Na pia alikuwa amepredictia, I guess, jo, si ndio? Sio predict vitu jo.
Yeah. Yeah, so most likely.
Acha.
Na kuna kitu
Atakwambia your faith.
yeah.
Unajua jitete hivyo.
Yeah.
Your faith.
Yeah, na
Mi niko na Faith. Manzi yangu anaitwa Faith.
Alafu pia kuna kitu kuna tuambia before tuanze, so tukimalizia unaweza bonga juu yake. Uko unasema vile wase wa mko na disability, like unasema ni kuna DJ mpaka fulani.
Okay. Ah, yeah. Yeah, anaitwa DJ Skylar. Like sisi watu wako na disability, wacha niseme sisi. Like wengi watu wameembrace disability yao, wana try kuonesha kazi wanadu, but hawana hiyo platform ya kuonesha like the real talent. Sijui ka Kenya mmesikia any musician ako ana disability. Ni mgani? Isipokuwa anaitwa nani huyo? Anaitwa nani? Owen, Daddy Owen. Yeah, isipokuwa Daddy Owen.
Yeah, na anashughulikia wase. Yeah.
Lakini ile kuonesha talent hakuna hiyo platform.
Yeah.
Like nakumbuka niko na best alienda Churchill kuomba platform, but hakupewa, alinyimwa.
Yeah.
But ako na hiyo talent for real ya kenye anadu anaweza taka kuonesha. So mi naweza taka, as in, if tunaweza create a foundation ya kusaidia watu wako na talent but hawana place ya kuonesha, naweza penda sana.
Yes. Oh, okay.
Like for real watu huku nje wako na vitu mingi za kuonesha.
Okay.
Yeah.
Na pia vile ulikuwa unasema disability is not inability.
Yeah.
Because uko unasema kama huyo DJ, yeah.
DJ Skylar. Yeah.
So huyo DJ Skylar uko unasema nini? Vile like akienda pahali they always
Yeah. Wanaangalia disability yake.
yeah.
Like kama anapewa kazi lazima apewe na backup. Like muamini anaweza maliza hii kazi peke yake.
Yeah.
But for real yeye ako hapo. Ukimuonesha, as in ukimletea msee hapo, ataona pia, ataona kumbe siwezi. So hata yeye atajihurumia. But akiona ameachiwa hii platform peke yake atang'ang'ana na atafanya kazi yake.
Yeah. Oh, okay.
Yeah. Naweza penda kuwa advocate wa hiyo kazi ya kuonesha vitu watu wanadu. Na nimeanza, yeah, hiyo nimeanza na huyo DJ Skylar, nimeshow off pale YouTube. Yeah. Hata TikTok and everything.
Okay. So YouTube, kuna YouTube yako?
Yeah, TikTok najiita Disabled Tycoon.
Oh, okay.
Nasikia. I embrace disability sana.
Yeah, inabidi jo.
Najipenda kwa sababu for real nikikosa kujipenda hivi hakuna mtu mwingine atanipenda.
Lazima ujipende.
Ni mimi nijipende peke yangu.
Yeah.
Like hata kusaidiwa, siwezi taka ati ukisaidia mtu ako na disability, usimpee hiyo do, mpe opportunity.
Yeah.
Ama umuoneshe njia ya kutengeneza hiyo do. Ukianza kumpea hii do itamsaidia tu saa hizi, kesho nani atamsaidia? Hakuna mtu mwingine kama wewe wa kumsaidia.
Yeah.
So umuoneshe njia, embrace them, muoneshe mnawapenda as in. Yeah.
Okay, yeah. So wase wasikie jo, disability is not inability.
Okay.
Alafu I think hata kitu moja umenotice na Loazo, say they are not seeking your pity. You are, yani hataki ukwe like, inakuwa pitiful.
Yeah, we don't want. Hiyo ndo tunachukia, hiyo ndo tunachukia.
Si ndio? Yeah, hataki hizo maoshe zako.
Yeah. Ukinionyesha unanihurumia, sitasikizana na wewe for real. Niache nifanye hivi. Nikishindwa nitakuambia for real. Hata mimi nikishindwa na kitu mimi huomba usaidizi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na vile umesikia msee akisema jo, Faith hajaiteta, so sijui kwa nini unafikiria, si ndio? So yeah, imekuwa ni episode 384, si ndio? So kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button.
Yeah.
Oh shit, tulisahau jo kuremind wasee jo, Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4.
Yeah. December 21st. It's only
Yeah.
16 days.
Yes.
Ukiwachi.
Yes.
Yeah, 16 days.
So by the time nawatch ira ina prepare kwa kugo kwa stand up. So Loazo, si yes, tutakuwa pamoja, si ndio?
Yeah. Yeah, but siwezi stand up.
December 21st, eh? Yeah. But tutakuwa na yeye.
We have a seat for you.
Like this guy.
Yeah.
Yes.
Ah, thank you.
Yes. We'll have a seat for you.
Thank you, man. I'll sit.
Loazo wetu tutakuweka hapo VIP tu. Wewe ni mtu wetu wa nguvu.
Okay, thank you. Thank you.
Yeah, so tupatane jo vile tumeambia wase December 21st tutakuwa hapo Nairobi Cinema. Rapcha the Scientist, Raw and Uncut 4, vile tunasema ni uncut like a foreskin, sinajua jo.
Yeah, come on, come on. Yeah. Yeah.
Yeah, so make sure tumepatana. Yeah, na vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Yeah.
Iko nene.
Iko nene.